Kwenye kipengele cha mtukati tutoe shukrani za dhati sana kwa wote ambao mnatupa support, mnatuangalia kupitia EastAfricaTV, the number one youth channel. Unaweza katufuatilia pia kwenye akaunti zetu za YouTube za East Africa Television, subscribe, alafu nenda pale scroll, utaona Dada's show zote tunakuwekea pale. Lakini tuna akaunti yetu ya Instagram ni @DadazTVShow. Tuko kwenye kipengele cha mtukati na leo kwa sababu ni Ijumaa tunaita Entertainment Friday, kwa hiyo tunaongelea masuala ya burudani, lakini mwanzo tulikuwa tunaongelea kuhusiana na wasanii wanaelewa, wa Tanzania especially watu maarufu wanaelewa maana ya branding. Sawa, tumeirudisha kwenye mtukati. Tuko na Grayson Gideon ambaye yeye ni mtayarishaji wa kipindi cha Planet Bongo cha East Africa Radio. Grayson, yaani tulivyonanili hii topic nilikuwa nasema kwamba I had someone in mind, but then I said, okay, Grayson will be perfect kwa hii kwa sababu yeye anadili wasanii tu, let's talk entertainment, ana manani on Instagram makala kama yote anaandika tu dadade hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Hey, Boke. Mengi mengi mengi.
In recent events ambazo zimetokea especially za wasanii wakati wanapitia vipindi vigumu vya maisha yao, kwa sababu tuongee kwamba wasanii pia ni binadamu, sawa?
Yeah. Yeah.
Wakati wakipitia vitu vigumu, branding yao ina play part gani hapa? Vitu gani ambavyo wanatakiwa kufanya yani?
Okay, kwanza tukizungumzia branding Boke ni kwamba inategemea, iko mara mbili. Kila kitu ni branding tunapokuja kwenye sanaa. Na kitu ambacho inabidi kijulikane ni kwamba sanaa, ukizungumzia sanaa maana yake ni maisha tofauti tayari. Kwa hiyo uwezo maana yake unaondoka kwenye maisha ya uhalisia na kuna culture fulani unaivaa, ndio maana ya sanaa. Ndio maana ukiingia kwenye siasa lazima uwe na culture ya siasa. Ukiingia kwenye burudani kuna culture ya burudani. Sasa ile culture ya burudani, jinsi ya kuishi nayo ndio tunaita branding.
Okay.
Yes.
Oho.
Kwa hiyo tunapozungumzia hizi branding sasa kwenye matukio ya wasanii, hizi branding zinatofautiana sura zake.
Okay.
Kuna jinsi ambavyo tunamfahamu kwamba kwa mfano tukizungumzia Mwana FA, jinsi alivyo ni tofauti na ukizungumzia Msaga Sumu.
True.
Zote hizo ni brand, lakini zinatofautiana.
True. True.
Sasa basi kuna baadhi ya haya matukio yametokea, tumeona Mabeste kilichotokea, tumeona Stamina kilichotokea, tumeona before kuna Jux na Vanessa. Umeona ni watu ambao wametokewa na tukio linalofanana kuachana.
Yes.
Lakini sasa tukija kwenye brand, ni kile ulichokitengeneza, kile ulichowaaminisha mashabiki kwamba mimi ni huyu, inafanana na tukio lililotokea. Na ndio maana wenzetu wanakuwa na timu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kama Kim Kardashian tumeamua awe ni msichana wa aina hii, hatutaruhusu chochote kionekane kingine nje ya ile brand.
Yes.
Kwa sababu matukio yanatokea, maisha yanaendelea.
Ndio.
Kwamba mimi labda nimeamua kujiweka ni decent sana brand yangu kwenye sanaa, lakini linatokea tukio ambalo wakina OJ unakumbuka, wakina Raquel unaona kinachowatokea sasa hivi.
O.J. Simpson. Yes.
Lakini kuna watu ambao lingetokea the same tukio lisingeweza kuathiri. Sasa tukirudi kwenye matukio yanaendelea kina Stamina sasa hivi, kuna baadhi ambayo imewafaidisha, kuna baadhi ambayo imewaua. Juzi tulikuwa Planet Bongo na Warren Bright. Warren Bright ni mkuu wa mawasiliano UN hapa Tanzania, Umoja wa Mataifa.
Okay.
Wakati anazungumza sasa hivi kuna malengo ambayo tumeingia kwenye decade mpya, Hii ni 2020.
Yes.
Maana yake tumeingia kwenye decade, tumemalizana na decade iliyopita, tuko kwenye hii decade nyingine, karne ya 21. UN wana malengo yao, na moja ya malengo ni kuchukua vijana au watu maarufu kuweza kuwatumia wao kuinfluence yale goals ambazo wanazo. Wanasema wanapata tabu sana kuwapata wasanii. Kwa sababu gani? Brand zetu tukiangalia kwenye industry yetu tumefocus kwenye sehemu moja ambayo inawafaa baadhi ya wasanii kutokana na vile walivyojitambulisha, lakini haiwafai baadhi ya wasanii. Sasa unajikuta ukitaka unakuta soko lina wasanii wengi maarufu lakini wana brand ya aina moja. Kibiashara ina athari kubwa.
Okay, umeongelea kuhusiana na Kim Kardashian hapa.
Yeah.
Brand yake toka anaanza alikuwa amejibrand kwamba it was a more, alikuwa sexualized sana.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa brand yake.
Yeah.
Na toka alipotokea mpaka sasa hivi anabadilisha brand.
Yeah.
Anaenda to more conservative person. Mume wake ameshaokoka tayari na yeye sasa hivi anawatoa watu jela, anaanza anasomea sheria, ameanza kucover up, ukimwona kabisa sasa hivi nguo
Yeah.
Decent imeanza kuja.
zake, na amesema kwamba sasa hivi anataka abadilishe mwenendo wa maisha yake, lakini watu wamegoma. Umeona? Yaani watu wamegoma kabisa.
Yaani watu wako haiwezekani. Yaani wewe tunakukumbuka yule yule Kim wa sex tape wewe.
Rudi kule kule.
Yeah.
Na umesha miaka yote umesha tuaminisha na picha zako unazopiga za uchi hapa kila siku tunaziona. There's no way now unatu switch kwenye kitu kingine. Wamegoma. Kuna ugumu gani kwa msanii kutaka kuswitch brand kutoka huku kwenda kwenye sehemu nyingine?
Okay, yeah, swali zuri sana Boke. Brandi na maeneo mengi. Huyu Kim Kardashian tumemzungumzia huyo, lakini kuna ambao wamejaribu kuswitch hata jina. Unajua brand inaanza na jina. Kama binadamu anavyoanza na jina, jina ni kila kitu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa mfano Snoop Dogg alitaka kujiita Snoop Lion.
Snoop Lion ikagoma.
Huyu sasa hivi Quick Rocka anajiita Switcha Baba, limekataa lile jina.
Hata sijui, hata silijui.
Kuna wasanii wengi sana wamejaribu kubadilisha lakini imekataa. Maana yake ni nini? Mindset za binadamu kwa kawaida hazipendi mabadiliko. Ni kitu cha kawaida cha kibinadamu.
Ni ngumu sana yani.
Yeah, yani mabadiliko ni kitu, yani we just hate mabadiliko. Hata kama ni mazuri au ni mabaya. Kuna kitu huwa kinashtua kwenye akili za watu. Kwa hiyo tunapokuwa tumekuzoea hivi kwamba hata Ebitoke unajua ile ilikuwa ni character iliyotengenezwa, hakuwa yeye.
Yes.
Hata yeye alikuwa analia wakati anapewa ile Ebitoke. Akasema no, mimi sipo hivi. Timothy Conrad ambaye ndio director akamwambia no, utaivaa hii ni nzuri. Akavalishwa ile. Ni kama spirit unavalishwa. Ndio inaitwa branding. Watu wanakujua hivi. Sasa siku moja ukitaka kugeuza tu ghafla, watu wanasema hell no.
Kana kwamba hatupigaga hata zile beautiful
Mimi mwenyewe nimegoma.
Unamuona kabisa unagoma, unakataa
pictures, yani tunaona hata
Eh, kabisa.
kwa sababu no, hii ni sanaa, sanaa ina culture yake.
magoma.
Na hiyo culture ni kwamba ukiamua kujijenga hivi, lazima uamini kwamba nitaishi hivi, kila kitu nitafanya hivi, na kila kitu kwenye sanaa. Unasema the way you do anything is the way you do everything. Kwa hiyo maana yake kila unachokifanya kwenye sanaa ni brand yako. Kwa hiyo ukitaka kuwabadilisha watu ghafla, watu hawana huo muda.
Yeah.
Sanaa ina muda. Yaani kipaji huwa nawaambia wasanii pia kwamba kipaji hakina mwisho wake, lakini mwisho wa matumizi yake upo. Kwa hiyo huwezi
Okay.
Okay, yeah.
yeah.
Kipaji hakina mwisho.
Hakina mwisho wake, ila mwisho wa matumizi yake upo.
Hakina mwisho wa matumizi.
Kwa hiyo usihisi unaweza ukacheza tu na brand za watu hivi, una huo muda.
Kuna season ikiisha inaisha.
Yeah.
Kwa kweli.
Yes.
Okay. Mi ningependa kujua maana hata mi pia ni msanii na brand
Great.
Oh
yangu.
Kwenye social media.
yeah. Social media.
Nini kifanyike ili sasa mtu msanii asiweze kupoteza brand yake?
First of all, wasanii wajue, nikizungumzia sana nazungumzia kiujumla wake. Lazima ujue kwamba utengeneze brand kwa kusoma mazingira. Mfano Boke, kwenye serikali ya awamu iliyopita pesa zilikuwa kwa watu binafsi. Awamu hii sasa hivi pesa zimeingia kwenye channel rasmi. Unaangalia sasa kwenye mfumo huu, kwa mfano wewe ni msanii ambaye zamani skendo zilikuwa zinafanya kazi sana kwa sababu pesa zipo kule. Nilikuwa naongea na mapromota wa mkoani kupitia Big Chawa Planet Bongo pale, wakawa wanasema kwamba show za club sasa hivi zimekwisha.
Wow.
Yes. Yaani biashara ya club haifanyi kazi sasa hivi. Maana yake ni nini? Pesa ziko kwenye endorsements. Kwa hiyo kama unachokifanya, maana yake kama wewe ni msanii, uko kwenye movie, uko ni comedian, labda ni online, lazima utarget hiyo biashara. Branding yako iweke kwenye mfumo ambao kuna watu unawalenga. Usifikirie tena watu binafsi, kwa sababu umaarufu ule wa likes, kama umeangalia hata sasa hivi Boke, ukiingia kwenye Instagram, followers sio mchongo tena, ile ni follow ni follow sio mchongo tena. Sababu watu wanaweza kuingia kwenye kusearch pale wakakuona, akakuaccess, na ukiwa una like picha za mtu hata kama hujamfollow, always Instagram watakuletea kwenye algorithm yao.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake mambo yanabadilika. Lazima utengeneze kitu ambacho watu watakuja, alafu wakishakuja wale watu ambao ni makampuni yatakuja wewe, atakutumia wewe, sababu ndio mfumo uliopo sasa hivi, ni mfumo wa taarifa. Google ilianza kama kampuni ya kusearch vitu, sasa hivi ni kampuni inauza taarifa, inauza matangazo YouTube.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mambo yamechange. The same to wasanii, inabidi hivyo hivyo. Brand sio wasanii tu, kila mtu brand yako itengenezwe kwenye mfumo ambao kuna watu watakuona, alafu watajua una watu gani. Lazima utengeneze aina ya watu, huwezi kupendwa na kila mtu. Kwa lazima kama mimi ni Mbeya niwe na watu wangu wa Mbeya na nihakikishe naishi Umbea, nafanya kila kitu hicho cha Umbea. That easy.
Tunaona mara nyingi kwa mfano wakija labda wasanii wa chipukizi wakianza, unasema huyu dogo yuko vizuri, yani huyu dogo ameanza vizuri. Unashangaa nyimbo ya kwanza ya pili ikija, vitu vya ajabu. Yani haina ule mshiko kama ile ya kwanza. Kitu ambacho kinasababisha branding iendelee kusimama ni focus mojawapo.
Yep.
Kitu kingine ambacho kinatakiwa kikusababishe wewe usitoke out of focus kwenye brand yako ni kitu gani?
Okay. Swali zuri pia, kwa sababu nilikuwa sijategemea kabisa unauliza hili swali, lakini inategemea na industry, unajua hizi issue za branding inategemea na industry.
Sasa hivi kwa asilimia kubwa sana tuna watu takriban milioni 20 na kitu ambao wanatumia internet sasa hivi Tanzania, 23 nadhani.
Yes.
Kwa hiyo hawa asilimia kubwa ni vijana. Kuna kundi ukilitoa pale utakuta milioni 18 na kitu ni vijana wale. Sasa tukirudi kwenye issue ya kipaji na branding ni vitu viwili tofauti, kwa sababu kwa Tanzania kutokana na system yetu ya maisha, kipaji chako ni asilimia 20 tu ya mafanikio yako, 80 ni attitude. Na hii ni attitude, ni jinsi unavyodeal na watu wa media, unavyodeal na wadau, unavyodeal na management. Umeona kuna wasanii wengi wamekuwa wakubwa, alafu katikati pale imetokea attitude ambayo haieleweki, boom,
Yeah, hatumuelewi tena.
Yeah.
wameachana na kila kitu kimekufa.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo branding ya Tanzania kwenye mazingira ya Tanzania inabebwa na vitu vingi sana. Inahitajika attitude kwanza, yani attitude ya huyo msanii, mazoea yake pia alipotoka. Unajua kama hujawahi kushika laki, siku kija ukifanya siku ghafla unasikia nimekuzawadia, unajua tumetoka familia gani Boki, unafahamu?
Hey! Chizi kapata rungu.
Yes.
Unajua kuna lile wenge la pesa. Ndio maana nasema mtoto tuwazoeshe watoto kuziona pesa hata kama sio za kwao, kwa sababu hilo wenge ndio linatusababisha sisi kwenye industry tunakuwa na makundi mengi ambayo ukiangalia wenzetu wana watu ambao walianza tangu zamani mpaka sasa hivi wanaenda wanapokea tuzo pamoja. Sisi tuna watu wengi ambao wanaweza kushare umaskini lakini hawawezi kushare mafanikio.
Yes.
Kwamba ukiona kundi au watu wako pamoja ujue ni wanaaso pamoja. Wakipata mafanikio lazima watengane.
Yeah.
Na wakiwakuta ambao hawajafanikiwa kama Mwana FA na AY, nilikuwa nauliza kwa nini wale marafiki mpaka leo na brand zao ni kubwa. Wakawa wanasema ni kwa sababu wale nikagundua kitu kimoja, hawashare maslahi. Yaani kila mtu hawashare soko, hawashare maslahi, wana vitu vinavyowaunganisha nje ya kile kingine.
Oh.
Okay.
Same to weusi. Kwa hiyo tuna challenge kwenye soko letu, nikijibu swali lako kwamba ni vitu vingi, ni zaidi ya wewe tu na focus yako and everything.
Sasa Grayson, sasa hivi yes, tunatumia internet, 23 million people wanatumia internet.
No.
Hiyo ni takwimu ya TCRA walitoa mwaka jana, mapema mwaka jana nadhani.
Yeah.
Hii social media wenzetu wanaitumia vizuri sana kwa sababu wao ni almost 95% wanatumia internet. Na naongelea Marekani, maana ukisema duniani unaongelea Marekani.
Yeah. Sure.
Kwa sisi ambao sasa hivi ndo imekuja kwa kasi na I'm sure the next 5 years tutapanda, tunaweza tukafika hata asilimia labda 75 huko tunatumia internet. So msanii sasa hivi na internet na social media, lakini na brand yake, wengi wanasema imewasaidia, lakini effects zipi ambazo imewapa wasanii social media ku maintain brands zao?
Yeah. Okay. Effects zimekuja. Kama nimeelewa swali lako ni kwamba mitandao hii ya kijamii ama internet ama teknolojia kiujumla imekuja na effects zake ambazo kwanza kitu ambacho kimetuathiri wengi sana ni upya. Ni kama tulikuwa hatujawa tayari hivi kuingizwa kwenye hili soko na tukajikuta tumeshaingia. No way. Kwa hiyo ile tu imetupiga matukio. Kama unavyosikia kuvuja kwa hizi clip. Unajua sio kwamba hakuna watu ambao wanatembea na kamera kama Marekani. Nikupe mfano mmoja, kuna nchi kama ambazo ziko, kuna nchi kama Finland, kuna nchi kama Norway, kuna nchi ambazo zinaruhusu hizi video ambazo sisi tunaziona, zinaruhusu watu wao kucheza zile video, lakini haziruhusu zile video kuonekana ndani ya nchi zao. Umeona hiyo trick ilivyo? Sasa huku kwetu tumekuja, mitandao ya kijamii imekuja na watu kwanza hawaijui. Juzi tumesikia kina Baraka the Prince, tumesikia kina Alikiba, yale matukio ya YouTube yale. Sababu YouTube unajua ni biashara sasa hivi.
Ndio.
Unasikia sijui nani YouTube sijui imestack zile sijui nini, mara nimeingizwa sijui account yangu imeingiliwa sijui imefanya nini. Ukisikiliza yale malalamiko yote ya wasanii, kwa sababu tunasema wasanii ni kioo cha jamii, ujue uelewa wasanii ndicho kilichopo mtaani bo. Ukiona juzi kina Stamina wameachana, achana zile, ujue mtaani wanaachana zaidi. Ndio tafsiri, unajua msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukiona matukio anawapiga wasanii ujue yapo mtaani kuliko kwa wasanii.
Yes.
Wasanii ni kioo tu, kina reflect yale. Kwa hiyo kitendo cha yale unayoyaona sijui huyu Baraka the Prince kaakiwa akafanya nini kafanya nini, nilifuatilia zile kesi zote. Nikaja kugundua no, ni ugeni tu haya mambo. Watu wametoa password kwa watu. Unakuta msanii uhitaji hata unapost labda video moja kwa mwezi, lakini unampa mtu hiyo kazi ya akufanyie.
Akufanyie.
Unampa password. Na ile ni, unajua YouTube inahusisha Gmail pia. Kwa hiyo maana yake unampa mtu Gmail yako ambao unatumia kwa deals zako, yeah.
What you expect?
Kwa hiyo mtu anaona vitu vingi sana. Mtu ana control maisha yako, anajua unaenda wapi. Kwa sababu gani? Ya ugeni. Nadhani ugeni ni moja ya kitu ambacho kimesababisha. Nadhani tukienda huku mbele Labda tunaweza, kwa sababu tunaona sasa hivi watoto wadogo wanachezea simu kuliko sisi.
Ni kweli.
Yeah.
Yes.
Kuna umuhimu wa wasanii kupata darasa kuhusiana na branding.
For sure, especially Tanzania. Kwa sababu wasanii wengi sana sasa hivi kwanza ni ngumu sasa hivi ukiangalia Boke tuna wasanii wengi sana lakini hatuna zile categories kama Marekani. Ukiangalia hakuna hii identity ya wasanii wengi sana. Ukimwangalia anavyoposti, anavovaa, wengi wanavalishwa na wavaaji wale wale. Unajua wanaitwaje ma designer.
Designer.
Designer wengi wanavalisha wasanii wengi sana. Lakini ukiangalia designer mmoja anawavalisha wasanii kama wanne, ambao hao wanne wote ukiwaangalia, au sita sometime mpaka 10 sometime, hao ma designer ambao ni kwenye Instagram. Sina lengo baya.
Wanafanana.
Nazungumzia yani kuna ambao wana uwezo. Lakini unakuta wasanii wana aina kama tano hawafanani. Yani ni wasanii wa aina tano tofauti. Wanavalishwa na designer mmoja, anavalisha vitu vya aina sawa.
Ndio na hicho nasema kwamba wanafanana kwenye mavazi.
At the same time, yes, at the same time ukiangalia caption zao, ukiangalia pose zao, ukiangalia kila kitu kina tofauti, hakitofautiani. Nenda Kenya angalia Hat the Band. Kuna wale jamaa H at the Band wanaitwa wale.
Yes. Yes.
Hawafanani na Sauti Sol hata kidogo.
Kabisa, yeah.
Hawafanani na, ukiangalia bendi za Kenya zote hazifanani. Na ndani ya wale watu ndani ya bendi pia hawafanani. Kenya wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sababu wale still mfumo wao wa shule unafanya kazi kwenye sanaa.
Nimependa sana ametoa mfano sio wa mbali ya Afrika, yani Kenya.
Right, tumebakiza muda mchache sana wa kumaliza kipindi cha Dadaz leo, lakini kabla hatujaendelea na mtukati, nataka nikupe vitu vizuri kutoka kipindi kipi ambacho kitaanza EastAfricaTV, kinaitwa Salama na yani Salama na hiki ni kipindi ambacho kinamkutanisha Salama J. Nadhani sina haja hata kuongea zaidi kuhusiana na Salama J. Salama akiwa na marafiki zake ambao ni watu maarufu, labda wanaweza kawa waimbaji, wanaweza kawa waigizaji, wanaweza kawa wachekeshaji, wanaweza kawa watu wanasiasa, wanaweza kawa wafanyabiashara. Yani yeye anakuwa na marafiki zake watu maarufu. Sasa kinamkutanisha yeye na marafiki zake pamoja na wewe mtazamaji, mnakuwa mnapiga story mbali mbali kuhusiana na mada mbali mbali. Sawa? Hiki kipindi kitakuwa kila siku ya Alhamis EastAfricaTV saa 3 usiku, lakini kinaanza tarehe 30. Salama na sasa unataka kujua Salama na nani? Ndio unatakiwa utune in tarehe 30 mwezi huu 2020, kitaanza saa 3 kamili usiku EastAfricaTV pekee. Grayson, ulikuwa unasema kwamba kuna haja ya darasa kutokea, lakini pia team sasa, kwa sababu wasanii wetu kusema kweli hawana kipato cha kuhire sijui team, record label zenyewe hazina hela hizo, kusema kwamba ziko chache kuinvest kwa msanii, kumtafutia team, wanaangalia return of investment, nikiinvest hapa huyu msanii atanirudishia hiki kiasi cha pesa, yani vitu ni vingi sana.
Yo. Yeah.
Lakini sasa tunafanyaje huyu msanii ku make sure kwamba hata kama hana expertise za kujibrand, anaingia kwenye sanaa aweze kukaa kwenye mstari ambao unafaa ili sanaa yake iweze kukua na yeye aweze kukua kama msanii?
Okay, ni swali ambalo linahitaji kidogo. Okay. Jibu la moja kwa moja ni kama hakuna, lakini ya kwamba siwezi nikakwambia kwamba hii ndo njia, ni kwamba hii ndo lakini naweza nikakupa according to experience na kile ambacho nakiona.
Yes. Yes.
Kwanza wasanii wa Tanzania inabidi wajue, wafahamu mazingira ya Tanzania wenyewe. Kwa sababu hapa Tanzania kama unaambiwa kuna watu milioni 23 wanaotumia internet, maana yake hao watu wanashare utamaduni. Unajua kinachotufanya tunaongea lugha moja ni kwamba Aslay akitoa muziki Dar es Salaam, ukisikika Mbeya, ukisikika na Iringa, maana yake ni kwamba watu wote wakiimba tunaongea lugha moja, mikoa mitatu tofauti. Kwa hiyo siku huyu mtu wa Dar es Salaam akienda Iringa, ambaye ni akienda na Aslay, watu pale, kwa sababu kuna lugha tayari ilishasambazwa kupitia internet, tunajikuta tunashare ule utamaduni na ndio tunakutana sehemu, tunalipa pesa, biashara inafanyika ya muziki. Sasa kama utaratibu ndio huu hapa na msanii anatakiwa, wasanii wengi sana wameangalia, wanaibuka, wanasema tunaenda kimataifa. Nadhani tuondokane na turudi kwenye reality. Hiyo ndio ambacho naweza nikawaambia. Wasanii wengi hawawekezi tena nyumbani, hata ambao hawana uwezo mkubwa. Kuna msanii ameibuka hajajulikana hata, yani Dar es Salaam wenyewe haimjui vizuri, lakini yeye unavyomuona brand yake ameshaanza kuchukua utamaduni fulani ambao ameutoa somewhere, anaanza kuhangaika nao sana. Sometimes imagine umechukua utamaduni, sababu sanaa ni kazi ya kuuza utamaduni.
Kwa hiyo jinsi unavyoweza kuuza vizuri, yani kama wewe ni mtu wa madem hivi kama wasanii wengine, ule utamaduni uuze vizuri. Sababu wengi wanaweza kawa hivyo. Kama wewe ni mtu ambaye wa kuandika sana, uuze ule utamaduni vizuri. Sasa kuchukua utamaduni wa nje ambao wengi hawapo exposed nao sana, kama unavyojua wengine wanakuja tu ni msanii ambaye ameanza juzi, lakini anamuona kuna msanii mkubwa anayemuona A-list labda, anaanza naye kwenda na zile na zile na zile. Nikupe mfano trap, watu wangapi wanaimba trap sasa hivi? Wengi.
Wengi.
Wangapi wanaweza kuishi kwenye ule utamaduni wa trap? Sababu ule utamaduni upo. Hip hop ina utamaduni wake. Bongo Flava ya kuimba ina utamaduni wake. Trap wangapi? Kuna vijana wamekuja wadogo sana, ametoka mkoani, hana hata exposure ukimwangalia. Lakini anaimba trap like kuna vitu vinashindwa kuconnect. Kwa hiyo utatumia muda mrefu watu wakikuelewa, na tukirudi kwenye ile kanuni kwamba kipaji kina mwisho wa matumizi yake, utajikuta umehaso sana kutuaminisha wewe ni mtu wa Atlanta, Georgia kule Marekani, kuja na trap, wakati wewe umekulia Iringa.
Mbona Atlanta kumbe Mwanza?
Umeelewa? Kumbe umekulia Mwanza au Iringa, ukatumia muda mrefu, labda kipaji chako Mungu amekuweka labda miaka 4, huo umetoboa, umevuka step, sababu unajua watu wanaboa wakikuona wewe underground milele. Kuna wasanii tu waliisha, kwa mfano PNC, mimi huwa nataja majina eh. Mimi ni producer, ataniambia nini? Kwa hiyo PNC, kuna kipaji kilikaa muda mrefu, watu wanakukubali, mbona uendi?
Ataambia nini?
Unajua sometimes watu wanaanza kukua, okay, tuhamie kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unaweza ukapoteza muda mrefu kutuambia utamaduni ambao haupo ndani yako. Kumbe ungetupa kinachotoka pale Mbeya, tungeweza kukielewa mapema na ukapiga kama walivyofanya Baddest 47 na ile Nikagonge. You see, ni mtu amepiga kitu cha Mbeya huko.
Hey!
True, unaona eh?
You see?
Hatari,
Yeah.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo it's just easy.
hatari. Yes,
Yeah,
Branda, unajua
Grayson.
uhitaji kuja na pepe pepe, no.
aisee.
Kama unaweza hizo pepe, kama unaweza kuziishi, ishi.
Unahitaji kujituliza akili. Nice.
Tukushukuru sana sana sana.
Okay.
I hope kuna watu wamejifunza wengi, especially watu maarufu wamejifunza kitu leo. Though muda wetu, yes, muda wetu
Waangalie hichi kipindi tafadhali.
Japo na mimi nilikuwa na kaswali kangu Boke jamani.
haukuwa mrefu sana. Tumemaliza muda Mae, hii ni live show, live TV. Hatuna muda, yani kama ndege haikusubiri, ikifika muda wa kuondoka inaondoka.
Nitauliza basi pembeni baada ya hapa.
Yes. Tuwashukuru wote ambao mmeangalia kipindi leo, lakini ambao mmetuma comments zenu. Mimi naitwa Boke, nilikuwa na Mae pamoja na Najma, lakini tulikuwa na Grayson ambaye yeye ni producer Planet Bongo ya East Africa Radio. Ni Ijumaa, nawaambia do not drink and drive. Msinywe pombe mkaendesha magari. Tukutane Jumatatu. Bye bye.